Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo la hai. Namshukuru Mungu alitupa kibali tena asubuhi ya leo kwa ajili ya kuweza kukutana na kuweza kushirikishana yale ambayo ni ya uzima. Ni kipindi maalum, kipindi cha Siri za Mafanikio katika Maisha na Pastor Sako Mayrick, ikiwa ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Basi sana muda huu napenda tushirikishane pamoja juu ya ile sura ya 3 ya kitabu ambacho Mungu amenipa neema kuandikwa, kinaitwa Siri za Mafanikio katika Maisha, ambayo inasema kutambua siri za mafanikio. Napenda nikwambie kwamba mafanikio ni kama mmea mzuri uliopandwa pembeni mwa kijicho cha maji na ukindiga wakati wote. Mmea wa aina hiyo hutoa matunda yake wakati. Hata hivyo, kuna vitu ambavyo ukitia katika mmea huo, si muda si punde unaanza kunyauka na baadaye kufa. Hivyo ndivyo ilivyo katika ua zuri lililotolewa katika mti wake. Muda sio mrefu huanza kupoteza uzuri wake na kunyauka. Hivyo ndivyo mafanikio yalivyo. Baadhi ya mambo muhimu kabisa ambayo ni sumu za mafanikio nimejaribu kueleza hapa katika kipindi hiki muda na wakati kama huu. Kwa ni muhimu sana kuweza kuyajua ili kuweza kufikia katika kilele cha mafanikio. La kwanza ni swala zima la kushindana na kuridhika mapema. Ili kuweza kujua kama umefanikiwa katika maisha ni lazima uwe na malengo endelevu. Kwa mfano, kama ulipanda mwanzo wa mwaka kujenga nyumba na ilipofika mwisho wa mwaka umejenga nyumba nzuri, basi tuseme kuwa umefanikiwa. Mafanikio si kujilinganisha na wengine. Hapana, bali ni wewe mwenyewe na malengo yako. Jambo hili ni muhimu nikalifafanua kwa maana imekuwa chanzo cha maumivu na huzuni kwa watu wengi sana, hususan katika mazingira yetu ya Kiafrika. Katika mafunzo yetu tunapenda kutoa hadithi moja ambayo ni nzuri sana, ambayo tunaelezea kisa cha Johnny. Baada ya kuhamasika kuhusu umuhimu wa kulinda afya kwa njia ya mazoezi, Johnny alianza mazoezi ya kila siku katika viwanja vya Msufini. Jioni moja alikuwa katika mazoezi alikutana na Pele, mtu ambaye amejengeka vizuri kutokana na kuwa na mazoezi kwa muda wa miaka 10 iliyopita. Pele alikuwa akifanya mazoezi makali sana na kukimbia na kuruka kichula na mara amejibiringisha chini na kadhalika. John alipoona hivyo akaona aigize kama Pele anavyofanya ili afikie viwango vikubwa vya kujenga mwili wake. Siku hiyo alifanya mazoezi makali sana, aliporudi nyumbani alilala usingizi mzito na kushindwa kuamka kesho yake kutokana na maumivu makali aliyokuwa akiyapata mwilini. Alipoona alikuwa mbali, aliamua kwenda kumuona daktari ambaye alimwambia alikuwa na tatizo la moyo na yale mazoezi makali yamesababisha baadhi ya mishipa katika moyo wake kuweza kupata hitilafu. Ni muhimu sana kukimbia mbio zako mwenyewe. Hujui mtu unayekutana naye ana malengo gani na atumia njia gani. Usitaki kujenga nyumba ya ghorofa 3 wakati kwa mwaka mmoja wakati hata mgongo wa tembo hujawahi kujenga. Anza na malengo ya wastani, lakini baadaye endelea kutanuka taratibu mpaka kufikia kilele cha mafanikio kulingana na malengo yako na sio kwa sababu ya mtu mwingine amefanya. Napenda ieleweke kuwa hatujasema usijifunze mbinu wanazotumia wengine kufanikiwa katika kufuata nyayo zao, bali usiige tu kuanza kufanya jambo ambalo si sehemu ya mpango wako ya mafanikio. Hii ina maana usiishi maisha ya kuiga wengine, ishi maisha yako mwenyewe na malengo lako. Kwa ni muhimu sana kutambua si jambo jema kushindana au kuridhika mapema. Jambo la pili ni kudumaa. Jambo la pili ambalo ni sumu ya mafanikio ni kudumaa. Hii ni hali ya kujiwekea malengo madogo madogo kuliko uwezo wako. Kwa mfano, mtu anapata mshahara wa shilingi 500,000. Mtu huyo akiweka malengo ya kutunza shilingi 500 kila mwezi katika akiba inakuwa ni kituko, maana lengo hilo ni dogo sana. Lakini akijiwekea lengo la kutunza angalau shilingi 10,000 au 20 kila mwezi ni lengo la wastani, na akijiwekea lengo la kutunza shilingi 50,000 hilo ni lengo kamili. Hivyo ni muhimu kujiwekea malengo ambayo si magumu sana na si mepesi sana ili kuweza kufanikiwa. Hatua za mafanikio na kuweza kufikia mafanikio si dansi ya muziki, ni maamuzi yenye maumivu na kujikana ya kufikia kileleni. Hakuna utakachoweza kukipata kwa namna yoyote katika maisha haya bila kulipa gharama ya maumivu kwa kiwango fulani. Jambo lingine ambalo ni la msingi sana kuweza kujua ni kuridhika mapema. Hili ni swala la mtu la tatu ambalo tunaeleza katika jitihada ya mafanikio, ambapo tunasema kwamba si vema kuridhika mapema. Katika hili tunapenda kutoa mfano huu katika mafunzo yetu kwa ajili ya kuweza kuelewa. Musa alimuoa Bibi Maridhawa mwaka 2012 na akawa anaishi kijiji cha Mapozeni. Baada ya kuoa familia walijaliwa kuwa na watu wenye bidii sana ya kazi. Mwaka 2013 Musa na mkewe walilima ekari 200 za mahindi pale kijijini kwao. Mwenyezi Mungu alijalia katika mwaka ule familia ya Musa iliweza kuvuna mahindi zaidi ya tani 10. Musa alifurahia sana na akauza baadhi ya mahindi wakati wa mavuno na kuweza kujenga ghala la kuhifadhia mazao pamoja na kuboresha nyumba ya kuishi. Kutokana na mafanikio haya, Musa aliacha kulima tena mwaka uliofuata na maana alikuwa na akiba ya kutosha, wala hakuwa na wazo lolote na hata kujenga nyumba nyingine na kuendeleza kilimo. Baada ya miaka miwili, akiba yote aliyokuwa nayo iliisha kwa sababu alikuwa ametengeneza mfumo wa maisha wa juu kidogo. Musa akaanza kukopa na kuendeleza maisha mazuri.
Alikopa hadi akaweka rehani gari lake na baadaye nyumba yake mwenyewe. Hali ya Musa baada ya miaka 3 ilikuwa mbaya sana, na wakati alikuwa amekwisha pata watoto wawili ambao walihitaji matunzo mazuri pia. Miaka 2 baadaye Musa alijifunza somo kubwa katika maisha yake na waketi pamoja na mkewe na kuanza kulima upya. Katika mwaka wa kwanza mazao yalikuwa machache, lakini hali ilibadilika mwaka wa pili na wa tatu. Musa alijifunza kuendelea kulima na kujiwekea malengo makubwa zaidi mwaka hadi mwaka. Hali hiyo ilimpelekea kuwa amelipa madeni yake yote na kuanza maisha bora tena ambayo alikuwa na furaha ndani ya miaka 5. Ni muhimu kutambua kuwa haijalishi umepoteza mara ngapi, maisha yamejaa nafasi mpya tena tukiwa tayari kulipa gharama ya kuanza upya. Kitu cha msingi ni kubadilisha mtazamo na kuwa na mtazamo chanya, kukubali kushuka na kujipanga upya. Mungu ameumba kitu cha ajabu sana katika maisha haya, ina nafasi upya kila siku kwa mtu yoyote anayetaka kuanza upya. Katika masuala ya mafanikio ni muhimu kuwa na malengo endelevu. Kufanikiwa katika lengo lako la kwanza, kutunza fedha au kununua chombo cha usafiri, kujiunga kwenye biashara, kupata elimu fulani au kujenga nyumba sio mwisho wa safari. Ni jambo la muhimu sana kukaa chini na kujiwekea malengo mapya katika hatua mpya za mafanikio. Hali hiyo itakufanya usirudi nyuma na ukaweza kuendelea kufanikiwa na kufanikiwa mpaka viwango vya juu sana. Ili usiwe mtu wa kuridhika, hivyo usiwe mtu wa kuridhika na mafanikio madogo. Kama wanariadha duniani walikuwa wanaridhika na kushinda mbio za mkoa, basi wasingefanya mazoezi kwa ajili ya mbio za kanda, taifa na baadaye kimataifa. Hivyo ni muhimu kuwa na malengo endelevu. Kufikia lengo ndio mwanzo wa lengo lingine kubwa zaidi, na huo ndio mwanzo wa mafanikio endelevu mpaka kufikia kilele cha mafanikio. Hata hivyo ni muhimu kujijenga kitabia ya kujijengea tabia ya kusherehekea kila hatua ya mafanikio kwa kujipongeza kwa namna moja au nyingine. Usubiri watu wakupongeze. Ukifika lengo lolote kubwa ulilojiwekea, jenga tabia ya kujipongeza kwa zawadi fulani ya wastani kutokana na mafanikio uliyopata. Hata kama ni sahani ya chakula kizuri, kujinunulia manukato mazuri, hii itakujengea kujiamini na hatua kubwa na kufikia hatua kubwa zaidi. Hata hivyo ni muhimu kutambua kuwa ulimwengu hakuna kiwango cha mwisho cha mafanikio. Hivyo kama usirizike na pale ulipofika, bali ongeza malengo makubwa zaidi zaidi ukiendelea kujiamini. Katika maisha yako kuna watu wengi ambao wamepewa neema ya mafanikio makubwa, na watu wao ambao wangejitambua na kuweka juhudi zaidi na kufikia viwango vya mafanikio ambao hawajawahi kusimuliwa katika ulimwengu huu. Kuna jambo ambalo lina ukweli sana. Kuna sehemu ambao kuna utajiri mkubwa duniani ambao ni eneo la makaburini. Huko utakuta wamekufa wanariadha mashuhuri ambao hawakuwahi kukimbia, waandishi wakubwa ambao hawakuwahi kuandika kitabu hata kimoja, wafanyabiashara wakubwa ambao hawakufikia hata 10% ya mafanikio yao. Kwa nini? Wengi waliridhika mapema. Kwa hiyo hata mpaka wamekufa hawakuweza kufikia lile lengo la mafanikio. Jambo la nne ambalo ni la msingi sana ni kutoongeza elimu. Kuna msemo kuwa ukiona elimu ni ghali basi jaribu ujinga ambao ni rahisi. Lakini sikushauri katu kujaribu ujinga, maana maisha haya si ya kufanyia majaribio na yana thamani kubwa. Ili kuweza kufikia tunza mafanikio yako ni lazima uwe mtu wa kujifunza kila siku. Katika semina zetu tunawashauri watu kuwa ni lazima uwe na mtu ambaye amekutangulia katika jambo unalofanya na amefanikiwa, ambao utamuiga na utafuatisha mbinu zilizo njema za mafanikio. Ni muhimu kusisitiza juu ya mbinu zilizo njema kwa sababu mtu unaiga kwake anaweza kuwa na udhaifu wake ambao hupaswi kuiga hata kidogo. Ni muhimu ukachambua yale ambayo ni mazuri na kuacha yale ambayo ni mabaya. Hivyo basi tafuta mtu ambaye amefanikiwa katika eneo ulilochagua, ikiwa ni biashara. Je, ni biashara aina gani? Ni muhimu kujiuliza maswali haya ili usikurupuke. Katika hili lazima ukutane na huyo mtu ili uweze kumuiga kupitia vitabu vyake, semina zake au video vyake. Ni muhimu ukajenga tabia ya kujisomea vitabu vya mafanikio ya watu mbalimbali katika nchi yetu na katika dunia na kujua nini chanzo, ukuaji na ushindi wa mafanikio yao katika eneo la mafanikio yako. Lazima utambue kuwa hapa duniani kuna mbinu mpya za biashara na elimu kali zinaibuka kila leo. Mungu bado yuko katika uumbaji. Jenga tabia ya kusoma angalau kitabu kimoja kila mwezi kuhusiana na elimu mbalimbali ikiwemo shughuli unazozifanya. Katika semina zetu tuna msemo unaotumika sana kuwa chuma unoa chuma, iron sharpens iron. Hivyo wewe ni chuma, lazima unaona chuma kingine, yaani mtu mwingine mwenye mafanikio kupita wewe katika eneo lako. Watu wengi wameridhika na hali walionayo kutokana na kukosa kuona mifano ya watu wenye maono mapana zaidi. Mtu anaweza kuwa anaishi katika mji fulani na kujiona katika eneo alilofanikiwa, hakuna mwingine aliyefikia hapo. Kiburi ambao ni sumu kubwa ya mafanikio haichezi mbali na mtu huyo. Nakumbuka ushuhuda wa binti moja aitwaye Mariam katika moja ya semina zetu. Alieleza kama ifuatavyo: nilianza biashara mwaka juzi na sasa nimetimiza miaka 3 tangu nianze biashara ya kuuza duka la vifaa vya maofisini. Katika mwaka wangu wa kwanza tu biashara yangu nilipata biashara kubwa kutoka kwenye maofisi mbalimbali mjini, hususan kuwapatia makaratasi, kurudufu machapisho na kuuza tona za printer. Nilipofika mwaka wa pili, kipato kile kikafikia ukomo, maana biashara ilikuwa haiendelei kukua kwa kasi kama mwanzo. Kwa bahati nzuri nilipata nafasi ya kusafiri hadi nchini Kenya kwenye maonyesho ya kibiashara. Pale nilikutana na kina dada wengi wenye biashara kama yangu na wamefanikiwa sana. Nilipata fursa ya kuongea nao na kutembelea sehemu zao za biashara. Ndipo nilipogundua kwamba biashara moja unaweza kuweka biashara nyingine nyingi ili kuwatimizia wateja mahitaji. Niliporudi nchini nilianza kuweka vitu vya michezo ya watoto baada ya kuona wateja wengi wanakuja pale dukani ni watu wenye rika ya chini mpaka kati, nikajua kuwa wana watoto ambao bado ni wadogo. Nilianza kama utani na biashara yangu ilipata kukua, nikafungua duka lingine, duka lake peke yake na kuanza kwenda China kufuata mzigo. Tunaposema usome kielimu haina maana kusoma vitabu tu, ili ni mbinu zote za kupata watu waliotangulia na kufanikiwa katika shughuli husika, kutembelea watu wengine, kuanzisha mitandao ya kibiashara na kusafiri. Napenda kusisitiza kuwa moja kati ya sumu kubwa za kufanikiwa kimaisha ni kuridhika mapema. Usiridhike na nyumba moja au mbili, gari moja au mawili, mashamba moja au mawili, duka moja au mawili. Waza kutanuka kila wakati, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Jifunze kutoka kwa watu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Ndugu msikilizaji, napenda kuishia hapo kwa leo, ikiwa ni sehemu ya kwanza ya somo letu ambayo ni sura ya pili ya kitabu ambacho nimekiandika inaitwa Siri za Mafanikio Katika Maisha, na tulikuwa tunaelezea kuhusu kutambua siri za mafanikio katika maisha, na tumeweza kuangalia siri kubwa nne. Mojawapo ni kuepuka kushindana na pia kuepuka kuridhika mapema, kuepuka kudumaa, lakini pia kuna swala zima la kutoongeza elimu. Ninategemea tutaendelea tena katika kipindi kinachofuata tukielezea sehemu ya pili ambayo itaelezea kuhusu maeneo mengine kama sita ambayo pia ni ya msingi sana kuweza kuiangalia ili kuweza kufikia siri za mafanikio. Ninakupenda, ninajua una kiu ya mafanikio na ninajua katika kumtegemea Mwenyezi Mungu unataka kufanikiwa. Kuna mambo umeweka katika mipango yako katika mwaka huu na ninakuombea Mungu uweze kufanikiwa. Endelea kujifunza, endelea kujua mbinu mpya, jiepushe na sumu. Sumu ni kitu ambacho kinakuua taratibu na kinaweza kukumaliza mara moja. Kwa epuka navyo, fanya kazi kwa bidii, mtegemee Mwenyezi Mungu, fanya kile ndoto yako iweze kutimika, na ninakuona ukishinda katika nguvu ya Mwenyezi Mungu kwa jina la Yesu Kristo hai. Tuonane kipindi kijacho. Ninaitwa Pastor Sako, na ukitaka kuwasiliana nami tafadhali nipigie namba 0784 40 51 08, 0784 40 51 08. Mungu akubariki sana na kutakia kila la heri. Tukutane kipindi kijacho, sehemu ya pili ya kipindi hiki kwa jina la Yesu.